الحمد لله، الحمد لله الكريم المنان واسع الرحمة والغفران الذي فتح لعباده باب التوبة والرجاء ونهى عن اليأس والقنوط. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله عباد الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu katika iman, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika mafanikio yetu yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufaulu. Ikhwani fillah, katika vitimbi vikubwa vya shaitani ni kupanda katika moyo wa Muislamu au katika nafsi ya Muislamu alyasu walqunut, kukata tamaa, kuvunjika moyo. Hili ni jambo ambalo kwamba shetani hulipanda katika moyo, na mtu akiwa nayo jambo kama hili atakuwa yuko katika hatari katika mambo yake yote. Muislamu hafai kukata tamaa, hafai kuwa na yas. Muislamu atakana awe na arraja, matarajio mema na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe na dhana njema ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia matatizo yake, atampa shifa ya maradhi yake, atamkidhia haja zake, atanusuru umma wake. Muislamu daima atakana awe na husni dhanni billah juu ya haya mambo na mithili yake, na abadan hafai kukata tamaa. Alyas walqunut ni katika mambo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu hafai kukata tamaa na msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au an yadhunna anna alfaraja lan yatiya abadan, au kudhani ya kwamba faraja haitokuja kabisa. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza alyas na akajalia ni katika sifat za ahli al-kufri wad-dalal. Kukata tamaa si katika sifa za mu'minin as-sadiqin, bali ni katika sifa ambazo kwamba ni za watu wenye sifa ya ukafiri na upotofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wale ambao kwamba wamevuka mipaka wakafanya uharibifu, Mwenyezi Mungu asema msikate tamaa na rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kusamehe madhambi yote. Walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio ni kwamba usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote, si katika msamaha pekee, bali katika hali zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yaqnatu min rahmatillah waman yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, nani mwenye kukata tamaa na rehma ya Mola wake isipokuwa ni watu waliopotea. Walladhina kafaru biayati llahi wa liqa'i ulaika yaisu min rahmati wa ulaika lahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wale waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu na kukutana na Mwenyezi Mungu, hao wamekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao wenye adhabu kali yenye kuumiza. Kwa hiyo tukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza sifa mbaya ya wale ambao kwamba wanakata tamaa na rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sifa za watu wenye kufanikiwa na kufaulu ni wale ambao kwamba katika maneno yao hawana habari kwamba siwezi, sitafanikiwa, sitafaulu, sitafanya hivi. Hizi ni sifa za watu ambao kwamba watakuwa daima wao hawapigi hatua katika mambo yao. Muislamu atakana awe na tafaul na awe ni mwenye moyo wa kwamba yeye atafaulu na atafanikiwa. Ukiwa na mambo yako ya kawaida tu, biashara zako, muamala wako, masomo yako, unaposema mimi sitafaulu, ukaanza na hatua hizi za kukata tamaa, vipi utaweza kufanikiwa na vipi utaweza kupiga hatua? Ikhwani fillah, rahmatullah awsa, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kundufu zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allahi min ar-rahma ma qanata min jannatihi ahad, lau kafiri angejua kile kilicho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehma, basi asingekata tamaa na pepo yake yoyote. Hapa tunaona ikhwani fillah, Muislamu atakana aye ni mwenye kuishi na rajaa na awe ni mwenye hofu kihakika na makri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini asikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ayuha almudhnib, yule mwenye dhambi, namna zitakavyokuwa nyingi dhambi zako, usiseme kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatonisamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuita na akisema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mgonjwa usikate tamaa na shifa, kwa sababu yule ambaye kwamba amekupatia hii ibtilaa, amekupatia haya maondo, ni qadir, ni mwenye uwezo awe ni mwenye kukupatia wewe shifa. Na ibtilaa, mtihani na majaribio ni halatun istithnaiya, ni hali ambayo kwamba si ya kawaida. Muislamu anapitia mitihani, anapitia ibtilaa, kisha anarudi katika hali ambayo kwamba ni ya kawaida. Ikhwani fillah, alfaqir, fukara na maskini, usikate tamaa na riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la tayasu min arrizqi ma tahazzazat ruusukum, msikate tamaa na riziki maadam vichwa vyenu vinatingishika. Fa inna linsana taliduhu ummuhu ahmar laysa alayhi qishr thumma yarzuquhu Allahu azza wa jalla. Sa mtu anazaliwa hana chochote, mwekundu, hana ganda, hana kitu, hana nguo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku na riziki katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa uwerevu wa mtu wala si kwa ujanja wa mtu, bali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampa mtakaye, na riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika. Kwa hiyo mtu asikate tamaa. Binti ambaye kwamba amechelewa kuolewa asikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna khazaina Allahi la tanfadh, hazina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haishi. Wa huwa yarzuqu man yashau fi lwaqti alladhi yasha, yeye Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye wakati atakao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye hamu, mwenye mawazo, mwenye shida, mwenye dhiki, mwenye ghamu asikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ba'da al-usri yusra, baada ya uzito upe wepesi. Walan yaghliba usrun yusraini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usri haiwezi kushinda yusri mbili. Kwa Mwenyezi Mungu asema fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Usri hii ambayo imekuja kwa maarifa inabaki ni ile ile usri moja, lakini yusri Mwenyezi Mungu ameitaja kwa nakira, kwa maana ni mbili, usri moja na yusri mbili. Walan yaghliba usrun yusraini. Kwa hiyo muumini atakana awe daima ni mwenye kuwa na raja na asikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anahesabu alyas katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa a'dhamu dhunub, katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika madhambi makubwa moja ni ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyasu min rauhillah, na kukata tamaa na rehma Mwenyezi Mungu, walqunutu min rahmatillah, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokupa katika vizuri, hatokunusuru, hatokupa faraja, hatokusailishia yale dhiki na mambo mazito ambayo unayo. Hufai kuwa ni mwenye kukata tamaa, na ukikata tamaa unakuwa ni mwenye kupata dhambi. Kwa hiyo ikhwani fillah, tutahadhari na haya maradhi ambayo ni hatari, kwa sababu mtu anapokuwa na aliyas anakata mawasiliano yake na Mola wake, na inamtia yeye katika suu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, inamtia yeye katika kumdhania Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vibaya, na haifai kuwa na suu dhanni billah. Mtu atakana awe na husnu dhanni billah wakati wote, katika hali zote na katika matukio yote. Hivi ndivyo Muislamu atakana awe ni mwenye kuishi, anaishi na matarajio mema. Ikiwa mtu binafsi alfard amekatazwa asiwe na yas, basi kama umma wa Kiislamu Aula alla tayas, umma wa Kiislamu ndio bora zaidi wasikate tamaa. Mahma shtaddat almihan, namna mitihani itakapokuwa mikali na kuzidi, wa kathurat almuamarat, na njama zitakapokithiri, wasalat dimau lmuslimin, na damu zitakapomwaika na miji ya Waislamu itakapokaliwa kama bavu, umma wa Kiislamu haufai kuwa na yas. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia hali ngumu, akapitia matatizo makubwa mpaka albala balagha ghayatah, ile mitihani ikafika upeo wake. Wabalaghat alqulubu alhanajir, walitingishwa maadui walikuja kutoka nyuma, wajaukum min fawqikum wa min asfala minkum waizaghat alabsar wa balaghat alqulubu alhanajir watadhunnuna billahi dhununa. Hali ilikuwa ngumu sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, lakini kisha baada ya hapo ikaja nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanusuru Ahzab waliokusanyika kwa ajili ya watu wa Madina, ilikuwa ni Ghatafan takriban 6,000 na Makureish 4,000 wamekuja kutoka kwa upande wa kaskazini, na huku nyuma Banu Quraidha wakawa ni wenye kuvunja mkataba. Na ujue wakati huo masahaba wametoka wamechimba khandaq, nyuma wameacha watoto wao na wake zao. Kwa hivyo huku mbele kuna adui na nyuma Mayahudi wamevunja mkataba. Walitingishwa kikweli kweli wakati ule, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta faraj, akaleta na nusra yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma upepo, akatuma na malaika, na kisha Abu Nuaim akawa ni mwenye kuwafitini Mayahudi na Makureish wakawa ni wenye kuondoka. Kwa ikhwani fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia hali ngumu na mitihani ikafikia kiwango cha hali ya juu, lakini nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaja. Mitume hawakukata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo walikata tamaa na watu wao. Mwenyezi Mungu asema, hatta idha stayasa rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha. Mitume walipokata tamaa na watu wao, hawakukata tamaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhannu annahum qad kudhibu, wakahakikisha kwamba wao wamekadhibishwa, watu wao wamekataa ujumbe wao. Pamoja na hivyo, jaahum nasruna, nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawajia. Kwa hivyo namna itakavyokuwa usiku ni mrefu wa dhulma, lakini alfajiri ya nusra ni yenye kuja biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini. Lakini hayawi haya kwa matarajio pekee, bil amani, bali ni kwa iman as-sadiq, kuwa na subra, kuwa na thabat, kuwa na matendo mema katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu katika hali zote yeye anakuwa ni mwenye kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajaban li amri almu'mini inna amrahu kulluhu lahu khair.
Ajabu amri ya mu'min, mambo yake yote kwake yeye ni kheri. Ikiwa atapatikana na mtihani anasubiri, ikawa ni kheri kwake yeye, na akipatikana na jambo zuri anashukuru, ikawa ni kheri kwake yeye. Na haliwi jambo hili isipokuwa kwa mu'min peke yake. Mu'min pekee ndiye ambaye kwamba anapopatikana na ibtila, yeye anatarajia mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe unaona mambo kwa macho ya dhahir, labda wewe unaona mambo yanaenda kombo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda ikawa anakutayarishia mazingira na hali ambayo kwamba wewe utasema alhamdulillahi baada ya kupitia ibtilaa na misukosuko kama hii. Wangapi na wangapi ambao kwamba tumeshuhudia, ikhwani fillah. Sisi mara nyingi huwa kuna vitu sisi twavipenda na ikawa si kheri kwetu sisi, na kuna vitu kwa sura ya kuwa na dhanna njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikosesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawa amenitarajia mazuri na makubwa zaidi kuliko kile ambacho kwamba umekikosa. Kwa yule ambaye kwamba ana shida, ana dhiki, kwa yule ambaye kwamba ana maradhi, kwa yule ambaye kwamba mambo yake hayakumwendea sawa, daima atakana awe ni mwenye kuwa na husni dhanni billah, na tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukithirishe kuleta istighfar na yako na dhiki zako, ndivyo anavyokuchukia binadamu. Ataka wewe usimwambie matatizo yako, ukitaka akupende usimwambie matatizo yako, na ukitaka akuchukie mwambie matatizo yako, atakuchukia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala usipomwambia apatie shifa wagonjwa wetu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku mafukara katika Waislamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie faraja wenye hamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie ndoa vijana wetu wa kiume na wa kike. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anusuru ummati huu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipatie izza. Alhamdulillah hamdan kathira kama amara, ashhadu an la ilaha illa Allah wa liman jahada biha kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min samai lakum bil khabar wa antahu amma nahakum anhu wa zajar, wa alamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insihi, faqala ta'ala mukhbira wa amira inna Allah bin Affan wa lasad Allah al-ghalib amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib wa radiyallahu ta'ala baqiyati ashabi rasulillah ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk.